Ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, ni kwamba Harmonize ameweza kutangaza kwamba sasa hivi anajiandaa kutoa album, ambapo inaonekana kabisa kwamba kuna album mbili. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video kupitia Insta story yake, ambapo tunaona kuna washikaji ambao walikuwa wanamwambia jamaa huyu kunamwambia Travis aweze kutoa album. Sasa pale juu Harmonize akaandika "Harmonize drop album today", manake drop album, manake tunaona kwa moja ama nyingine album ipo kwenye store au sio, na bado hajaitoa. Na yeye pale chini Harmonize akasema kwamba "Okay, it's two albums all I got", kwamba yeye Harmonize ameweza kufichua siri kwamba anazo albamu mbili tu na ambazo mpaka sasa hivi zipo ndani. Kwa hiyo yani muda wowote yani ni kwamba anaweza kuja kutoa album, kwa sababu najua album ni collection ya ngoma ambazo amejiandaa, ameziandaa, lakini pia tunaona katika hizo album maanake atakuwa amefanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Unajua sasa hivi kuna ushindani bana, kuna ushindani mkubwa katika game ya muziki wa Bongo Flava, na tunaona watu kibao sana wamekuwa wakishindanishwa. Tunaona Harmonize amekuwa kimya na kuna moja ama nyingine anataka kuja kuleta comeback kubwa sana, na hii inasemekana kwamba yeye sasa hivi hataki kutoa single, au sio? Yeye sasa hivi anataka kuja kutoa album. Sasa kama unavyojua kabisa kwamba sasa hivi album ndiyo habari ya mjini, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine haijajulikana album zipi ambazo Harmonize ameshaziandaa, lakini kitu kinachosemekana kwamba Harmonize anataka kuja kuleta ushindani mkubwa sana, au sio? Kwa sababu tunajua wenzetu nje wanaangalia huyu mtu ana album ngapi na album zipi zimefanya vizuri. Kwa hiyo hiyo itamsaidia kabisa kwamba aweze kufanya vizuri, lakini kwa namna moja ama nyingine aweze kufikia malengo ambayo alikuwa anataka kuyafikia, kwa sababu tunaona wasanii wengi sana wa nje wamekuwa wakipata nominees na kuweza kupata tuzo kibao baada ya kufanya vizuri kwenye album zao. Mfano mzuri ni Wizkid, tunaona Burna Boy, tunaona Tiwa Savage, tunaona Davido, tunaona kina Tekno, tunaona kina Rema wamefanya vizuri sana, au sio? Kwa hiyo sasa hivi yeye mwenyewe Harmonize anaonekana kufuata nyayo na inaonekana kabisa anapata maelekezo mazuri sana kwa wasanii ambao kidogo wamepiga hatua. Kwa mfano kina Burna Boy ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanatamani kuona Harmonize anafika kule ambako anataka kufika, kwa sababu yeye mwenyewe anatamani kufikia malengo yake, na malengo hayo sio kwa kuweza kupigana kelele au kuweza kushindana na wengine, hapana, kwa ajili tu ya kuweza na kuangalia mziki wake unakuwa vipi. Tunaona Single Again imeenda mbali, kwa hiyo sasa hivi akitoa album basi albamu yake inaweza katembea, kwa sababu sasa hivi ana fan base kubwa sana ya audience kutokea nchi mbalimbali, kwa sababu kama wale wamemfuatilia na ngoma yake imeweza kufika mbali na bila kizuizi chochote, basi hii inampa tiketi kuweza kufanya vizuri zaidi, na pengine labda alivyoenda kule ameweza kufanya research, na katika hizo research alizokuwa anazifanya basi watu wameweza kumwambia kwamba aweze kutoa album. Ndio kitu ambacho anataka kufanya, kwa sababu uwezo wako wanaangalia katika upande wa album kwamba kwenye album wewe ni mkali kiasi gani. So unakuta mtu mwingine ni kwenye album ni mkali tu katika nyimbo mbili, afu nyingine zote tunaona anaburuza mkia. Kwa hiyo ni kitu ambacho wengi huwa wanakiconsider sana kwamba huyu ili tuweze kumuita mkali basi aweze kutoa album. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wengi wamekuwa wakikitizama kwa jicho la karibu kabisa, kwa sababu bila kutoa album ambayo ni kali basi watu waweze kukuelewa na pia huwezi kuwa mkubwa. Sasa ili uwe mkubwa inabidi utoe album, na ukitoa album basi album hiyo basi watu watajua kabisa huu kweli huu ukali wa Harmonize basi upo katika nyanja zote, kwa sababu nataka kujua, je, ukiimba na wanamuziki zaidi ya watatu wanne, je, unafanyaje? Unajua wanamuziki wengine akifanya kazi na msanii mwingine basi anamfunika hadi yule msanii. Kwa hiyo sina maneno mengi. Wewe una maoni gani kuhusiana na ujio wa album mbili za Harmonize? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau Kusubscribe, share, like na kucomment.